Mnamo tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 2 za usiku, huku katika mtaa wa Mwafute uliopo kata ya Ilemi tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, mwanafunzi mmoja wa darasa la sita anayesoma katika shule ya msingi ya Lyoto ambaye anaitwa Ibrahim Edson, huyu alikutwa amefariki dunia baada ya kujinyonga katika chumba ambacho anaishi yeye pamoja na wazazi wake. Na mwili huu ulikutwa baada ya taarifa hizi kuzipata na timu ya makachero ilipofika kwenye huu mji, huu mwili ulikutwa ukiwa umening'inia kwenye kenchi na umefungwa kwa kutumia kamba. Baada ya uchunguzi ndipo ilibainika kwamba kulikuwa na sintofahamu kati ya kule shuleni baada ya kufanya vitendo ambavyo si vya kinidhamu, lakini pia nyumbani baada ya kufokewa na mzazi wake. Kwa hiyo mtoto alipandwa na hasira na akachukua maamuzi haya. Bado inaendelea kuchunguzwa kwa undani zaidi kuona kwamba ni nini kilichotokea zaidi. Nitoe wito kwa wananchi, kwanza wazazi wetu ambao wanaishi na watoto wawe karibu sana na watoto wao, ili pamoja hata na walezi wakae karibu na watoto wao kujenga tabia ya kujua matatizo walionayo na kuyafuatilia ili kujua maendeleo yao kwanza shuleni, lakini kama kuna changamoto waweze kuzikabili mapema kabla ya kupata madhara kama haya. Lakini pia kwa wale ambao wanatorosha madini ambayo ni katazo la serikali, kwanza wamepewa uhuru wa kufanya biashara, lakini sio kutorosha. Na wao wajue kabisa kwamba kufanya hivi ni kuanza kupoteza mapato kwa serikali, lakini wakati huo ajue kabisa kwamba hastahili kufanya hii biashara, kwa sababu mtu ambaye sasa amepewa leseni, lakini kwanza ana leseni, lakini bado pamoja na kupata leseni, labda kama ameipata, bado anazidi kutorosha, hataki kuuza kufuata ule utaratibu uliowekwa na serikali.